Rera nabari bakorera, oh. Rera nabari bakorera, rera nabari bakorera, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo, bae chintakana ekere kiabo. Bale babwate emechando emenge, bachandegete batabwati obokonyi, batarere baomoyo. Bale bare nyagitari barwarete mono, nonye n'abairi tibanya gochika barora, batarere baomoyo. Bale bare.
Right na mpenzi mtazamaji wetu runinga ya Mwamogusii TV, Enkoro ya Mwamogusii pamoja na Katonzo Live Television. Kwa mara nyingine tena nimefika maeneo ambayo yanajulikana kama vile Bogiakumu ndani ya Makora, maeneo ambayo ni ya Suneka, mahali tunapata kijana mmoja ambaye aliweza kunyongwa na akawekwa ndani ya nyumba yake. Mpenzi mtazamaji, niko hapa pamoja na familia, niko na mama yake mzazi hapa pamoja na baba yake mzazi hapa, ambapo nataka niwapatie nafasi hii watujulishe majina yao, wanaitwa nani, na kisha baadaye watupatie uhondo kamili jinsi walivyoipata hii habari kwa undani kabisa. Asante sana Mwamogusii TV, Enkoro Yomugusi. Basi mpenzi mtazamaji, vile nilivyokuambia, hapa niko na papa yake mzazi ambaye nataka nimpatie nafasi ya tujulishe majina yake, anaitwa nani. Asante sana basi mzee, kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Francis Orango
Yes, hapa tuko maeneo ya wapi?
Ogiakumu lya Makora.
Yes.
Sasa ilikuwa siku ya Alhamisi,
Yes, ilikuwa siku ya Alhamisi.
nilikuwa siamuka kutoka kwa kitanda.
Ehe.
Mama alikuwa ameamuka
Mhm.
akaenda, alikuwa anaenda sokoni,
Yes.
akapata pikipiki,
Mhm.
akapanda pikipiki, alikuwa anaenda kwa soko.
Yes. Mhm.
Kabla hawajaenda, huyu kijana alikuwa anaendesha pikipiki akamuuliza, kijana alikuja nyumbani?
Yes. Mhm.
Mama akasema mtoto akuja,
Mhm. Akasema chamuona kweli.
hajamuona.
Yeah.
Alafu akakuja mpaka kwa nyumba na wakarudi na mama mpaka kwa nyumba.
Mhm. Yes.
Mama akaingia kwa nyumba
Yes.
akaniambia amuka uende mpaka Suneka.
Yes. Mhm.
Tumesikia mtoto kijana alifanya nini? Akuja hadi hakulala kwa nyumba, alizikwa na polisi.
Yes. Alikamatwa na polisi akapelekwa Suneka police station.
Sasa
Yes.
tulipopeleleza uchunguzi, nikaenda mpaka polisi, nikapata ni ukweli.
Yes. Yes. Uh-huh.
Nikaambiwa huyu mtoto kitu ambao ilifanya akazikwa, hakuwa anavaa reflector,
Yes. Mhm.
ndio ilisababisha hiyo maneno.
Mhm.
Watu watatu wakasikwa hawakuwa navaa reflector.
Yes. Uh-huh. Reflector. Yes.
Wakati walikuwa na ikiwa ufai reflector huwa wanaitisha shilingi 200.
Reflector, yes. Hiyo yani ni fine tu. Kama hujavaa reflector unatoa fine ya 200.
Ni 200.
Yes.
Sasa na hii 500 mnauliza ni ya ngapi?
Uh-huh.
Sasa wakaanza kupishana hapo.
Yes.
Ndipo askari wakapigwa simu.
Mhm.
Na mtu anapigwa simu ni chairman wa stage, anawapigia askari simu.
Mhm.
Askari wakakuja wakabeba hao vijana watatu na pikipiki tatu, wakaweka wakabeba mpaka kituo cha polisi.
Yes. Mhm. Mhm.
Walipofika kituo cha polisi wakaingizwa ndani,
Yes. Ehe. Wakafungiwa sasa.
wakafungiwa.
Ndio.
Sasa walipofungiwa wakakaa kutoka saa 3 asubuhi mpaka masaa jioni jioni.
Mhm. Yes. Mhm.
Wale wenzake wa bodaboda wenzake wakakuja kwa polisi kuuliza yani wapatiwe yani kama wanaweza
Yes. Mhm. Ehe, yani wakakuja tu kuuliza kama wale wenzao wataajiriwa, watafunguliwa yani.
kuajiriwa. Wakaambiwa saa imeisha mpaka kesho.
Yes. Mhm, mpaka kesho. Yes.
Wakangoja mpaka karibu mwendo wa karibu saa 1 hivi, wakaona hii watu wako serious, watu fanya nini, hawatafungua.
Yes. Mhm. Yes.
Wakaenda.
Ndio.
Sasa wakati walipoenda,
Mhm.
askari
Mhm.
akauliza watu watatu, nani yako na pesa apate kutoa pesa tupate kumfungulia aende,
Askari akauliza nani ako na hela kweli ama nani ako na pesa afunguliwe.
afunguliwe.
Yes.
Huyu askari huyu kijana alikuwa anaitwa Eric, akasema niko na 1500
Yeah. Yes. Mhm. Sasa huyu ni mmoja kwa katikati ya wale ambao waliweza kukamatwa.
kusiku watu yani niko na 1500.
Yes. Akasema niko na 1500.
Akatoa hiyo pesa na 500 ilikuwa kwa simu.
Yes.
Sasa hiyo pesa kwa simu sijui kama ni askari alitumiwa ama alienda M-Pesa kutoa ama aliletewa namba akatuma kwa hiyo nini.
Ehe. Ku withdraw. Ehe.
Hapo ndio siwezi kuelewa.
Ehe.
Walipotoa hiyo pesa akafanya nini?
Mhm.
Wakatoa wakaenda, yani wakatoa, yani wakatoka na hiyo big big sani wa big bomb, yani ile big ile ule mtu alitoa pesa akapatiwa pikipiki yake,
Mhm. Yes. Ehe.
na hizi pikipiki zingine zikabaki nyuma, na hawa wale sasa ile watu watatu wakatoka wote
Aha. Yes. Wakapanda pikipiki moja wakaenda.
wakaenda.
Yes.
Walipoenda wakafika Itibo.
Yes.
Walipofika Itibo, sasa hapo ndio maneno yalianza fanya nini?
Mhm. Ehe, yakabadilika.
Kiswahili yaanzia.
Aha. Mhm.
Sasa wakati walipo sasa tukangoja mtoto akufanya nini? Akuingia kwa nyumba.
Mhm.
Ndipo sasa asubuhi tukaingia, yani fanya tukaenda kuripoti mtoto fanya akuingia.
Hakuingia kwa nyumba. Ndio.
Hapo sasa Kisuni kazi yani hapo Itibo ndio mtoto alifanya nini?
Yes.
Alipotelea hapo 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 sasa.
Alipotelea tu hapo sasa. Eh.
Ndio sasa Kiswahili kilianzia hapo sasa.
Mhm.
Sasa kesho asubuhi tukaamuka asubuhi
Mhm.
tukaenda mpaka kituo cha polisi.
Yes.
Tulipofika huko tukakaa huko, tukaenda kuuliza, tukaambiwa ule vijana alitoka, walitoka watu watatu.
Mhm.
Huyo haya majina moja alikuwa anaitwa Eriki na mwingine Clinton na mwingine Gordon.
Mhm. Mhm. Yes. Yes.
Fanya nini?
Walifunguliwa.
Walifunguliwa wote wakatoka.
Yes.
Sasa alienda wapi?
Mhm.
Sasa wakati tulipokaa huko kwa muda, ndipo sasa askari akafanya nini?
Mhm. Mhm.
Tena ula yani pesa sasa akatuita kwenda kwa ofisi.
Yes.
Akaita wale wakuu wa stage.
Yes.
Wakakuja, walipokuja na huyu chairman pamoja na yeye tukafanya nini?
Yes.
Akatuita. Sasa wakati hao watu hii mabodaboda wengine walikuwa wamemkasia sana huyu, walikuwa na tunataka utupatie kijana, tunataka utupatie kijana,
Yes. Mhm. So hao wanabodaboda wengine walimkasia German wakamwambia ya kwamba tunataka mwanabodaboda wenzetu.
utupatie, mlipeleka wapi?
Yes. Ndio.
Ndipo sasa huyu mwana boda boda, yani huyu chairman akasema
Huyu chairman sasa. Mhm. Yeah.
nipatie mpaka Jumapili.
Mhm.
Sasa ndipo au mabodaboda wengine wakamwambia wazazi wanakaa nyumbani wanakula mpaka Sunday hivyo, unajua mali yako
Na mtoto wao yupo. Mhm. So mlipomuuliza huyu chairman mtoto wetu ako wapi, akasema ni ongojeni akufikia sana nitawapea jibu.
nitawapatia jibu.
Yes.
Walikuwa wameanza kupiga kelele kwa hiyo kwa ofisi.
Eh.
Sasa tukaambia wacha tuende mpaka tuongoje ni kesho peke yake.
Ehe.
Tukakuja mpaka kitu yani stage ya sasa stage ya bodaboda ambayo inaitwa lia Masagara.
Yes, stage ya bodaboda sasa. Ya Masagara stage. Yes.
Sasa tulipokuwa Lia Masagara
Mhm.
tunaendelea kuongea, Na hii boda maboda boda boda wengine ambao wafanya nini wako huko.
Yeah. Mhm. Yeah.
Wakaanza kupiga kelele, wasema lazima tupatiwe mtoto, lazima tupatiwe mtoto.
Mhm.
Kipindi hicho huyu chairman akatoka kutoka Suneka sasa akakuja, wakamsimamisha na nguvu
Sasa wanabodaboda wengine wakasimamisha Germany.
na nguvu.
Aha.
Alafu walipomsimamisha wakaanza kumshambulia, walikuwa wanataka kumshambulia.
Aha.
Wengine wakamkimbiza mpaka kituo cha polisi, wakamweka huko ndani.
Yes. Mhm.
Walipomweka ndani alafu ile mabodaboda wengine wakaenda kutafuta ule mtu afanye nini, wale watu wawili walikuwa wamepanda.
Yes. Mhm. Ambao walikuwa na huyu kijana mmoja sasa mwenye amepotea.
Sasa wakaenda wakatafuta, wakapata mtu mmoja ambaye ni anaitwa Eric. Sasa huyu alitoa pesa
Ehe, huyu mwenye alitoa pesa sasa.
wakaenda kwa kufanya nini, wakaleta yani
Ukaenda kumtafuta wakamuuliza, umuulize huyu mwingine anaenda wapi?
alienda wapi,
Yes.
wakamleta wakampeleka kwa kituo cha polisi huko kwa nini, akaandikiza statement yani Ikesonso
Akaandika statement hapo.
akaandika statement, alisema nilitoa pesa lakini hatufanya nini, nilienda peke yake.
Akasema alitoa pesa akatoka peke yake kwa police station ama namna gani?
Alisema alitoka peke yake na yule kijana mwingine walikuwa na yeye walitoka wote.
Ehe. Alisema walitoka wote. Ehe, so ni kama hapo katikati kuna Kiswahili hapo yani.
Kuna Kiswahili
Alitoa shilingi 1500 wakatoka wote. Sasa amepeleka police station kuandika statement, akasema alitoa shilingi 1500 akatoka.
Sasa watu wanajiuliza kutoka asubuhi
Ehe. Yes.
mlikuwa mnaitisha pesa.
Yes.
Sasa pesa ilitoka hapa usiku, pesa ilitoka wapi?
Aha. Yes. Usiku pesa ilitoka wapi ya kulipa police station?
Ya kulipa nini?
Yes. Na pesa ya fine huko ilikosekana. Aha.
Mbona mtu gani alikutumia pesa halafu kakutoa kuchukua kutoa ukaenda kufanya nini?
Yes. Mhm.
Sasa inaonekana huyu boda boda kulikuwa na njama hapa.
Mhm. Aha. Yes.
Wakamfanya wakasikia hiyo kijana kuna walikuwa wanafanya nini? Kuna mahali walikuwa nakutana nao watu kwenda kuua mtoto.
Aha. Yes.
Hata kuonekana kwake ni mtu alikuwa kama amefurafura.
Mhm.
Sasa tukafanya nini? Tuka tena
Mlikuwa police station. Mhm. Kusimamisha chairman na nguvu, mkaenda huko ndani. Sasa huyu kijana ndiye alikuwa anaeleza statement huko Gesonso police station. Yes, hapo ndo tuliachia. Mhm. Akaandika statement.
Akaandika statement.
Mhm.
Sasa tufanye nini? Tukaenda yaani tukafanya nini?
Mhm.
Tukaenda nyumbani sasa wakati ameandika statement tukarudi nyumbani.
Mkarudi nyumbani. Aha.
Kurudi nyumbani
Mhm.
sasa tunaongojea Sunday sasa. Ndipo sasa tunafanya nini? Hapo Sunday tunangoja tuende, tumeamka asubuhi tuende mpaka police station tena tuende kuona yale maneno ule kijana alikuwa anasema, ule mzee wa Germany alikuwa anasema tutafanya nini, atakuja ku jawabu.
Yes. Ndio. Yes. Kuambia jawabu jibu Sunday.
Tukafika police station, mimi pamoja na bibi yangu.
Aha. Yeah.
Tulipofika huko tukaingia mpaka kwa ile ofisi ya mkuu wa polisi hapo.
Yes.
Tulipokaa huyu mzee huyo sasa akapigia ule mtu sasa alituambia tukuje Sunday. Sasa huyu mkubwa
Ni huyu chairman sasa huyu.
sasa kwa ofisi, sasa tuko kwa ofisi
Yes, sasa ofisi ya polisi. Mhm.
hapo sasa akafanya nini?
Mhm.
Akapiga yani sasa ule alikuwa ametoka, akatuambia ametoka ameenda safari. Sasa huyu mwingine sini akapiga simu kupiga sasa yule mkubwa akamuuliza, kuna watu mlikuwa nafanya nini?
Mhm. Mhm.
Uliongea, mlikuwa nakuja hapa mkuje kuongea.
Yes.
Akasema nilienda nyumbani, nitakuja kesho asubuhi.
Mhm.
Tulipo maliza hapo sasa tukakuja nyumbani.
Yes.
Tulipokuja nyumbani
Mhm.
sasa tunangoja kesho sasa ndio fanya nini?
Tuende nyumba, tuende kufanya nini?
Mrudi kwa ofisi huko. Mm.
Alafu sasa mimi nilikuwa tayari, mama sasa ndiye ameoga.
Yes.
Sasa anafanya nini? Tuende. Sasa wakati ametoka kutoka huko, amekuja kufika hapa akaona inzi huko.
Yes. Aha.
Inzi.
Ukaona hizi kwa mlango?
Inzi, yeah.
Mhm.
Akauliza hii inzi ni ya nini? Unaona iko, unajua inzi inajua yaani inasikia harufu haraka sana.
Yeah, hizi inachua inasikia harufu sana. Mhm.
Sasa kwa kufika sikiona namna hiyo, akaanza kupiga kelele, bomoa mlango, kuna mtoto wangu amefanya nini? Ameko kwa nyumba. Akaanza yeye akufanya akusimama, akaanza kukimbia kwenda hapo chini, akakimbia akaenda mpaka kubuia kumzaa kwenda fanya, ndio watu wafanya nini?
Mhm. Mhm.
Ile nduru ndio watu wafanya nini? Iliwaamsha watu.
Walikuja.
Watu walichapa kwa barabara yote mpaka kwa nyumba hapa, watu walichaa kila mahali.
Mhm.
Wakakuja wakafanya nini?
Wakabomoa mlango.
Wapomoa mlango.
Mhm.
Ndipo sasa hii masiku nyingine siku ilikuwa sikichaongea kwa dirisha, kila asubuhi tunaamuka tunaangalia, tunaona mtoto hakuna.
Mhm.
Ako na dirisha tatu. Dirisha ile nyingine tunaangalia tunaona mtu hakuna. Na hii dirisha nyingine sasa, kwa sababu ilikuwa na vitu tukaingiza panga, tukapanua, tukaingiza yani kamuti kadogo hivi ifunguke sasa, tukapanua ile pasia, tukaangalia kila siku hakuwepo, tunaangalia alikuja.
Ifunguke. Mhm. Ndio muangalie sasa kama.
Sasa tulipo wakati sasa hiyo siku hiyo tuliambiwa tufanye nini, ndipo sasa tunapata wakati walipofungua mlango, ndipo sasa tunapata mtoto ni kama amejinyonga, lakini sio kujinyonga.
Mhm.
Ameweka kitu kidogo, yani nguo yake.
Mhm.
Hiyo nguo tena kufanya nini? Hakuwa amevaa, alikuwa amevaa nguo nyingine.
Yes. Mhm.
Sasa ndipo sasa mtu hata bure mtu amejinyonga kwa hiyo siku yote angefanya nini? Angekuwa amekauka.
Mhm.
Kama angekuwa amefura.
Mhm.
Sasa huyu mtoto alikuwa amepiga magoti kama mtu anaomba.
Mhm.
Na kamba na ile nguo inasikilia yeye tu inasikilia yeye asianguke.
Mhm.
Lakini sasa amepiga fanya nini?
Mpiga magoti.
Amepiga magoti.
Mhm.
Sasa ndipo sasa nasema huyo mtoto alikuwa amefanya nini? Alikuwa ameuawa mahali fulani.
Amenyo.
Sasa wakaleta kwa mleta kwa nyumba.
Akamleta akamweka tu hapo. Mhm. Yes.
Sasa kuna shamba hapo. Hiyo ndio historia fupi ambayo naweza kuongea.
Mhm. Mhm. Right, asante sana basi mpenzi mtazamaji wetu, habari ndio hiyo kutoka kwa mzee. Nitarudi kwake tena, lakini sasa kwa sasa nataka tuzungumze na mama yake mzazi ili naye akaweze kutualifu jinsi alivyoipata hii habari. Hiyo bana baba. Sama litano kyokuru kwaye.
Kwa majina naitwa Grace Gesare Machuki,
Yes. Grace Gesare Machuki, ongeza sauti kidogo yani.
Care of Francis Orango.
Yeah.
Mimi ni mzaliwa wa North Mugirango, Mawawa, Wanyengwa.
Yes. Habari hii ya mtoto uliweza kuipata vipi ama kuunda kabisa?
Nilikuwa mtoto aliamka Wednesday vizuri sana,
Mhm.
akaamka kuchapa kazi yake kama kawaida.
Ehe.
Nikienda kwa barabara hapa asubuhi, tuko na chama ya asubuhi sana.
Yes.
Nilimuona hivi na macho yangu akibeba na katoto ka shule akaenda.
Mhm. Yes.
Sasa tu mimi nikaongoja siku ikaisha, niongoja akuja, anakujanga, anapenda muziki, anawekanga muziki yake kutoka hapa juu, najua sasa amekuja.
Aha. Amekuja. Yeah.
Sasa hiyo siku sikusikia.
Mhm.
Asubuhi nikaamuka, napendanga kuamuka asubuhi sana.
Mhm. Yeah.
Niko na mtoto mdogo hapa niliachiwa, nashughulikia ndio natoka.
Mhm.
Nikatoka kufika hapa kwa barabara. Before nifike kwa barabara nikaona gari inapita hivi, nikasimamisha ile gari haikusimama. Kumbe ilikuwa mpango wa Mungu ile gari iende ndio nipata habari.
Mhm.
Boda boda, mtu wa boda boda akakuja hivi, nikamsimamisha, nikamuuliza utanifikisha na hii kiwango ya pesa niko nacho mahali hapo town.
Yeah.
Akaniambia kuja tuende.
Mhm.
Before anibebe akaniuliza kijana alifika nyumbani.
Mhm.
Nikamuuliza nini?
Eti jana walinyang'anywa pikipiki hapo Suneka.
Yeah.
Mimi nikafikiria ni hao watu wa credit ndio walikuwa.
Mhm. Mhm.
Tukateremuka, nikakuja nikaita baba yake hapa nikamwambia. Mimi nikaendelea na safari. Kufika hapo Nyabioto, nikaambia dereva, tusiende direct pande hii, tutoke hapo chini tuende Gesonso nimuone ndio niende town shughuli.
Mm. Yes.
Sasa akaniambia sio Gesonso, tuende Suneka.
Yeah.
Tukaenda mpaka Suneka. Kufika hapo nikauliza, nikaambiwa kijana alitoka. Sasa nikapigia baba yake simu, nikamwambia wananiambia alitoka. Amefika hapo? Akaniambia hajafika. Mzee akaita mama mwingine, wakafungua dirisha ingine pande hii. Hakuwa kwa kitanda. Kuna dirisha ingine hapa haina kioo moja.
Mhm.
Hakuonekana hapo.
Yes.
Akaniambia hayuko. Sasa na yeye si akaanza safari ya Suneka.
Mhm.
Mimi nilitoka Suneka nikafika town. Tena roho ikakataa, nikiuliza uliza hao kwa watu wa bike.
Yes. Mhm.
Niko na marafiki hapo hapo mahali nakaaga, wakaniambia tuende. Msichana akakuja na mimi tena tukarudi Suneka.
Mhm.
Kuuliza wakaniambia kijana alitoka. Sasa wakaniandikia vile walitoka, majina ya wenye walitoka na hao.
Mhm.
Niliwauliza sasa, mlimfungulia na sikupata habari eti mtoto nini pikipiki imeshikwa hapa, nikuje nifanye nini, nilipe pesa mtoto atoke. Eti mmoja wao alilipa pesa, sasa tukaona waacha watoke au wengine wakuchie pikipiki.
Pikipiki zao.
Saa asubuhi yenyewe pikipiki imesimama hapo, iko mpaka saa hii hapo polisi.
Lakini ya mmoja tu.
Hiyo ingine asubuhi ilitolewa. Sasa si nikatoka hapo na hayo majina, nikakuja mpaka kwa stage, nikauliza, mnajua hawa watu? Sasa unajua kawaida lazima mtu hawezi akaanza tu kukuelezea juu ya mtu, lazima akuulize iko namna gani ndiye akuambie namjua.
Mhm.
Nikawaelezea kuna vijana walikamatwa hapa kwa mmoja hajafika nyumbani. Hiyo sasa mmoja akachua huyo mmoja, akapiga simu. Akamuuliza mulitoka? Akasema ndio tulitoka. Sio walitoka, tulitoka.
Walitoka watu watatu.
Sasa hiyo tulitoka, si unasikia si iko in plural.
Yeah.
Tulitoka. Mulitoka eh. Ule akamwambia mulitoka eh, kijana mmoja ako missing. Sasa mimi tena si sasa nimesikia walitoka. Nikaanza tena safari kutafuta tena huyo mwingine.
Mhm. Yes.
Nikafika Itibo. Nikaangalia karatasi.
Mhm.
Unajua huyu mwenye anaitwa Clinton. Clinton nikapata mwana boda boda hapo hapo Itibo. Nikawaeleza, wananiambia walimuona hapa akinunua sijui motura sijui nini hapo. Tukaenda mpaka kwa kina Clinton. Clinton akasema tulitoka. Tukafika Itibo. Sasa hapa Itibo ndio huyu Clinton hakunielezea ni Itibo stage. Ni Itibo hapo nyuma mahali wanatengenezea pikipiki. Ni mahali pesi yao inakuaga, wako na mapesi yao vijana wengine mahali wanatembea. Na kunieleza. Si nikalitika wametoka. Tena nikaanza kutafuta huyu sasa mwenye aliwabeba na bike. Nikafika kwao, sikumpata. Kupata mama, mama ananiambia ndio fulani ametoka saa hii. Alikuja usiku lakini alikuwa amekasirika kasirika hivi. Na before hapo kwa stage, si nikarudi kutoka kwa kina Eric. Si mama ameniambia pia walitoka, alikuja kwao kwake saa mbili.
Saa 2.
Nikarudi stage tena ya Itibo. Nilipata chairman. Chairman alisema hata mimi huyo Eric alipiga simu akaniambia
Ametoka.
wametoka, sio eti ametoka.
Yes.
Wametoka wote,
Wote wametoka. Mhm.
wametoka.
Yeah.
Sasa wacha itafute huyo Eliki. Eliki ananijibu, ananifanya kama sijui ananiona kama nini.
Mhm.
Mama, usiniulize juu ya mtoto wako.
Mhm.
Mimi nilitoka peke yangu, niliwacha hapo wakisosana na askari.
Mhm.
Na tuseme kama alimwacha wakisosana na askari. Si askari ukianza kumfuruga anakuweka ndani saa ingine tena.
Direct.
Direct ukimuanza amekutoa tena umuanza, si anakurudisha ndani.
Yes, yeah. Mhm.
Na hao watu wa hawa chairman wa Masagara wanasema walienda mapema huko Suneka, wakawaambia tumekuja kuchukua wale vijana. Maaskari wakasema hapana, saa imeisha, hatutawafungulia.
Meisha.
Si hao machairman wakarudi. Ndio saa kidogo vile inasemekana askari aliuliza. Kwanza huyo hata huyo Clinton alinieleza hiyo jambo. Walikuwa wanagonga gonga ti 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 ti. Sisi sio wafungwa, tutoa hapa ndende. Na walikuwa wamenyang'anywa simu, huyo Eric pengine alikuwa na simu. Eti alitumiwa pesa ndiye akapeana hiyo pesa akatoka. Si unaona hawa hawakuwa na pesa wakafunguliwa. Si unaona Germany wamekuja wamefukuzwa. Kufika masaa wamefunguliwa wametoka. Na askari pale wanasema eti walitoka. Huyu Eric anakataa kata kata hakuwabeba. Clinton anaitika walifika wapi?
Itivo.
Itibo.
Mhm.
Chairman already anasema alimpigia simu akamwambia tulitoka. Eh? Na chairman alisema yeye akiulizwa atatoa, yaani ataonyesha hiyo nini. Vile alimpigia akamwambia wamefika nyumbani. Yaani walitoka. Nikaendelea sasa, hiyo ilikuwa siku gani?
Mhm.
Ijumaa ama
Ilikuwa Friday. Kaenda mpaka Suneka. Kufika Suneka ilikuwa walikuwa wanafungua hiyo police station yao mpya. Tena nilienda huko kuripoti, sichaona kijana. Tena askari huyo mkubwa akatoka nje na kitabu akasema mimi hata koti. Kijana walitoka hapa saa 12 wakiwa watatu wakaenda. Sasa kusikia hivi nikasikia ni vibaya. Nilikuja mpaka kwa stage. Itoa one bagi chini, sweta chini, nikaanza na nduru hapo. Kuna wazee wa hapa Suneka walikuja wakanishika. Wakaniambia mama tueleze, nikaeleza, wakanirudisha tena pale police station. Hiyo siku kulikuwa na wakubwa wanakuja huko. Kuna huyu mheshimiwa Charles Onjoka
Nyumbani.
Nombati, huyu wa Bubonenda. Sasa niliwaeleza, nilipelekwa huko nikawaeleza vile kijana alipelekwa huko, saa hii ako missing. Sasa wakamaliza shughuli yao, wakanipeleka kwa mkubwa, wakaambia mkubwa, hii kesi sasa wewe ndio utaendelea nayo mpaka huyu mama apate.
Apate haki yake.
Sasa ndio sasa tukaingia ndani, saa ile wageni wameenda, nikaitwa huko ndani. Nikaenda tukakaa. Saa kidogo boda boda wakakuja tena. Vile tumekaa, huyo sasa mwenye alimshika huyo chairman anaitwa Mr. Ondari.
Mhm.
Ondari. Huyo Ondari watu walimkataza akikamata huyo kijana wangu. Huyo kijana wangu alilia, watu wananiambia mtoto alilia stage.
Mhm.
Nikauliza Ondari, sasa wewe ni mzee, mtoto analia juu ya reflector hiyo hakuwa amevaa, faini ni 200, si ungemsamea?
Mhm. Yes. Mhm.
Si hata wewe uko na watoto ungesamea mtoto aende umwambie asirudishe. Already alienda akaomba reflector, akakuja naye akamwambia nimevaa, nipe basi, niko na mtoto mdogo na mimi ndio anategemea, ana mama.
Mhm. Mhm.
Kuna kakijana kake hapa kadogo. Ule mzee akusikia, hata watu walimpigia kelele waachana na huyo kijana, hata baba yake hajiwezi. Yeye ndiye anatafuta Anapeleka nyumbani. Alikataa, yeye anaomba 500 aweke kwa mfuko apelekee bibi yake wakule.
Faini wanatoa 200 lakini akasema mimi nataka 500.
Ni 200 sasa ni 500. Eh? Ndio hao wa stage walikuwa wanapiga kelele 500 ni ya nini unataka?
Mhm.
Hmm? Sasa alisumbua mtoto hapo, si unaona mpaka at long last walimpeleka hapo chini. Sasa unaona imeleta maneno. Sasa hiyo Friday ikaisha, tuliongea hapo ndani na huyo chairman sasa vile alijileta hiyo Ijumaa,
Mm. Yes.
tukakaa huko ndani tukaongea. Chairman nakumbuka aliniambia mama nisamee hapo ndani.
Mm.
Ndio wao wa bodaboda wakamuuliza, mama anakusamea na hajaona mtoto? Basi
So chairman mwenyewe akasema mama naomba nisamee.
mama nisamee, aliongea hivyo
Na wanabodaboda wengine wakasema ya kwamba ai mama atakusameaje kweli nacho na mtoto wake?
eh.
Mhm.
Basi ndio sasa akasema hapo apewe mpaka Sunday ndio apeane jawabu.
Mhm. Yeah. Mhm. So chairman akasema nipe, yeah.
Mr. Ondari huyo chairman wa Suneka main.
Huyo chairman. Mhm.
Eh.
Mr. Ondari akasema ya kwamba nipe hadi Sunday nitawapatia jawabu yani. Mhm.
Sasa hiyo sana sisi tukatoka sasa hapo tunaelekea hapa Riamasagara, tukasimama hapo tena.
Mm. Yeah. Mhm.
Ndio sijui vile ilikuwa, sijui ni ilikuwaje.
Yes.
Nikaona mapikipiki kutoka juu hivi,
Mhm.
si unaona hiyo njia vile wamelima,
Mhm.
wakajazana hivi, na Ondari alijileta hivi. Tunaona na hao watu wa hapo Riamasagara sasa, na hao ni Waitibo, wakajazana hivi, ndio wakasema Ondari, mama hawezi vumilia mpaka Sunday, anakula mpaka hiyo Sunday na mtoto hajaonekana, tueleze sasa.
Mhm.
Wakaanza kama msoso sasa.
So wanabodaboda wenzake wakamgeuka wakamuuliza, basi mama anataka mtoto wake yani. Haizi ngoja hadi Sunday. Mhm.
Ikawa kama furugu hivi,
Mhm.
ndio sasa
Yeah.
wakamkimbiza Gesonso police station.
Yes. Mhm.
Ndio sasa tukaongea hapo, huyo akawekwa ndani, huyo Eliki akaitwa. Hao wanabodaboda wengine wakaenda kutafuta huyo Eliki sasa akuje naye aandike statement.
Mhm.
Alikuja akaandika mambo yake, si ameandika ametoka. Sasa vile nilitoka Gesonso, imagine na mguu one, nikipata mwenye ananijua ananibeba, ananidrop mahali amefika, tena naendelea na safari.
Mhm. Anakupepa tu hivyo. Yes. Katembea na mguu
Naona tangu hiyo sasa Thursday ni barabara tu, pesa tu, unaenda unaenda.
peke yake. Mhm.
Sasa nikakuja pole pole hiyo sasa ilikuwa siku gani? Friday.
Yes.
Si bado nangoja ile Sunday niliambiwa.
Mhm.
Nikakuja pole pole mguu pole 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 mpaka Itibo.
Mhm.
Vile Mungu halali niliwapata wako kikundi hapo kwa stage, si mtu saa hii hawezi kukuona ni nani.
Mm.
Nikasikia wanaongea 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 maneno yao. Ndio sasa nikaita mwenye anaitwa Enzwe, wanamuita jina ya usanii hapo Enzwe.
Mhm. Mhm.
Enzwe, wameongea nini hapo? Mumepata Clinton? Sababu walienda kuchukua hao sasa wote wawili, huyo Clinton hakukuja. Hata saa hii hawajafanya bidii wampeleke huko aandike statement. Enzwe alinijibu, Clinton ndio tumempata, lakini anaongea kama huyu. Kama huyu Eric sasa. Tunaona sasa imegeuka hapo. Anaongea kama huyu. Anaongea kama huyu, huyo wacha asikie. Alikuja moto. Na sasa vile ilikuwa usiku, nikaona he, niko na mwenye atanisaidia hapa. Nikavuruta msichana nikamwambia tuende. Tuende tu. Si tukakuja sasa nyumbani. Tukapata mtu akatupea lift, akatufikisha hapa. Fika nyumbani, si sasa Jumamosi ikafika. Tena hao vijana walikuwa tuna moyo wa kutafuta huyu mwenzao. Wakaniambia wacha Hatutaki tena kuleta furugu.
Mhm.
Wacha tuongoje vile mkubwa alisema Sunday. Si mliongea huko ndani Sunday, ongoja Sunday. Nikavumilia. Jumamosi kapita. Sunday nikaamuka. Nikajitayarisha, tukaenda Suneka. Kufika Suneka tukapata huyo mkubwa Mr. Ogoti ako around. Nikaomba namba yake, nikapiga simu, akaniambia ako nyumbani, niende huko Monday.
Mhm. Yeah.
Si nikarudi tena mguu.
Mhm.
Nikafika hapo kwa stage.
Yes.
Nikawaambia wamesema ule ofisa akukua, jawabu haijafika. Wamesema tena kesho Monday.
Mhm.
Sasa hapa stage walisema, waliambiana sasa wote. Wakasema, chairman, tunataka barua. Tunataka barua, kesho ni maandamano. Kesho hakuna mwenye anapepa mtu hapa. Kipatikana umepepa customer utaona. Waliongea hivyo. Si mimi nikakuja.
Mhm.
Mimi nikarudi sasa nyumbani niongoje Monday niende huko. Na vile naenda watu wanaendelea tu kukuja hapa nyumbani. Si wanakuja. Tu wanakuja. Ndio sasa Monday ikafika asubuhi nikaamuka. Lakini usiku nilisikia watu wakitembea hapa. Ndio ni barabara lakini kuna saa inafika, si barabara inakaa sasa hakuna mtu.
Hakuna mtu anatembea sasa. Aha.
Nilisikia kambuti. Pu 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 pu.
Ilikuwa mwendo wa saa ngapi usiku huo?
Saa 7:30 niligusa simu hivi saa 7:30
Saa 7:30 usiku yani. Mhm. Saba ni Sunday usiku
kuamkia Monday.
kuamkia Monday. Ehe, kusikia watu wanatembea na gumboot. Yeah.
Halafu kwanza nikasikia wawili wameongea, ndio nikajiuliza hii ni saa 7. Sasa Itibo watu wanatoka saa hii Itibo kukunywa pombe.
Mm.
Unajua hapa kwetu watu wanapenda wanaenda Itibo ndio wanakunywa huko.
Watu wengine wafai vitu zao. Mhm. Mm.
Hii ni karara. Na hiyo siku baridi ilikuja mingi kachaa kwa tumbo yangu.
Yes. Mhm.
Sasa nilikuwa nafanywa hivi.
Mhm. Yeah.
Hivi ni blanketi mbili lakini natingizwa hivi hivi.
Mhm. Mhm.
Sasa ndio asubuhi nikaamuka nikajilazimisha tu sauri ya huyu mtoto.
Yeah. Mhm.
Sasa nikaamuka nikajitayarisha.
Ndio.
Vyombo ilikuwa mingi sana.
Yes.
Ndio sasa nikaosha nikamaliza.
Mhm.
Before that, wakati nilikuwa natoka hapa Suneka.
Mhm.
Walipiga simu kutoka hapa, hello.
Mm.
Mtu amekuja hapa amesema Gordon yako online.
Yes. Mhm.
Jana alikuwa analea aka. Nikasema online.
Yes.
Pengine ako na line yake yenyewe anatoa kwa nini?
Mhm.
Akipata simu si anaweka ndani.
Mhm.
Hiyo siku hata walinifanya nikakula kidogo.
Mhm.
Sijawahi kupika hapa kwangu.
Mhm.
Marafiki niko na mama mkwe ndiye ananipikia ananiletea. Mimi sikulagi, napeaga tu mtoto, we wacha tu mtoto akule.
Mhm.
Hiyo siku nikakula. Kuna ugali aliniletea hiyo siku na chai.
Mhm.
Nikaona wacha nimesikia pengine hako, wacha nikule.
Mhm.
Nikakula. Sasa nikaanza kuona hiyo simu sasa, nione hizo message.
Mhm. Messages.
Kumbe huyu alifungua akaunti yake. Unajua alikuwa anakuja amefungua already akaunti yake kwa simu ya mzee.
Oh.
Hata yangu iko kwa nini ya mzee.
Mhm.
Saa ile hii
So mtu mwingine akiangana tu anaona ni kijana kwa online, kumbe ni mzee.
anaona ni yeye, lakini message akimtext arudi.
Oh.
Na huyu unajua sasa hiyo simu atazoea ajue hii ni ya Afra.
Mm. Hii ni account ya fulani. Yeah. Yes.
Sasa si unaona hiyo ni Sunday.
Mhm. Monday ukaamuka sasa.
Monday sasa uniamuke, nimeosha vyombo hapa.
Mhm.
Vyombo mingi sana. Kaenda nikaoga hapa, nikakuja. Kufika hapa ndio sasa naona insi hapa kwa mlango.
Mhm. Mhm.
Nikaangalia, na huyu alikuwa amesimama hivi, nikamwambia, hii mlango iko namna gani?
Mm.
Nilitupa hiyo pesa ni chini. Nikaenda hivyo. Nikaenda kuenda. Watu
Ukashtuka tu hivyo yani. Mhm.
nikaenda.
Yes.
Sasa ndio Nilipiga nduru watu wakakuja, ndio walipomoa sasa hii mlango.
Mhm.
Ndio wanasema walienda wakampata ameinama. Najua mimi sikumwangalia.
Mhm. Cause that's already missing kabisa. Yes.
Sasa naulizia.
Mhm.
Angekuwa hapa na hii harufu yote, sababu vile nilikuwa hapo juu, askari wakichukua watu, nilikuwa nimeshikwa hapo juu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hii harufu huko kwa ile miti juu.
Mhm.
Harufu ilifika huko. Na mbona haikufika hapa nisikie hii asubuhi nikio.
Mhm. Kwa sababu hizo masiku zote umekuwa hapa na asubuhi hapo uliamka ulikuwa unaosha vyombo tu hapa karibu.
Naosha vyombo hapa.
Mhm.
Lakini harufu vile alitolewa hivi ilifika wapi? Huko juu.
Huko juu.
Mbona? Na huyo Wasiondo nasikia alikuwa amesimama hapa akiongea eti walitoka saa 4 kwa TV, nyinyi ndio mliona. Unajua mimi nilikuwa sijielewi sasa.
Mhm.
Nilikuwa naeleza hapa eti walitoka saa 4. Na unaona saa mahali pengine amekataa hawakuwa na yeye, imekuwaje? Tena walitoka saa 4.
Mhm.
Na mahali pengine anakataa hajamuona.
Mhm.
Na nilisikia mama mwingine anaongea kutoka wapi? Nilipomulenda hapo kuondali.
Mhm.
Huyo mama afunge mdomo.
Mhm.
Ajui ile uchungu niko nayo.
Mhm.
Na kijana nilikuwa nayo mmoja tu. Teone lipigote sana.
Mhm.
Ajui. Na huyo mtoto hakuwa na makosa. Hii 200 angenipigia simu nimpe hata 1000. Huyo Ondari aritike apelekee pipi yake na watoto. Mimi niko na kiweta hapa nalisha na mtoto amewachwa hapa. Huyo mzee unamuona ako mzima hivi, lakini kutembea kwake ni shida akianza hivi.
Mhm.
Kuna mama nilisikia anasema Simba Arati amsaidie. Arati anamsaidia na Ondari ameniulia mtoto. Alisema jawabu atatoa Sunday, aliitoa. Eti Simba amsaidie. Si Ondari angeomba huyo Simba alete hiyo 200 mtoto asaidike.
Mhm.
Huyo mwanamke anaongea kutoka pande sijui ni Bomorenda inaitwa.
Mhm.
Hiyo kitu inanishangaza sana. Wacha mtu ajue ni nini inaendelea, ndiye aongee eti Simba tusaidie, Simba tusaidie.
Mhm.
Simba anasaidia vitu mpaka ile mtu anaona ni makosa. Ondari alinikosea yenyewe.
Mhm.
Ondari amenikosea. Mtu mwenye ako na akili angenitafuta aniambie mtoto amekosa hii. Toa pesa fulani nitoe.
Mhm. Wa, mhm. Basi mpenzi mtazamaji, habari ndiyo hiyo umeweza kuipata kamili kabisa, muondo kamili umeweza kupata kutoka kwa hawa wazazi wawili watatu, kutoka kwa baba yake mzazi na kutoka kwa mama yake mzazi. Hapa sio kama mama nyingine tena. Mama niweze kuuliza kidogo tu kabla sharudi kwa dadia hapa. Kwa sasa hivi mipango imefikia wapi, ama kwa sasa hivi nini ambacho sasa mnangojea?
Pango iko mbali kidogo.
Mhm. Yes.
Unajua kitu yenye inakuja abruptly lazima ikuchukue muda.
Yes. Mhm.
Saa hii tuliambiwa vile tulienda kuandika statement, pesa ya postmortem inatakikana.
Yes. Mhm. Yes.
Na ninaomba hao vijana wawili, tafadhali maaskari, munisaidie hao vijana wakuje.
Mhm.
Na ule askari alifungulia mtoto.
Mm.
Sababu hata ingawa alikuwa hapo polisi, mimi mwenyewe ndio ningeenda nilipe pesa nichukue kijana yangu.
Yes.
Sababu mara nyingi hao vijana wa bodaboda wanakuanga na challenges. Kama huyo wangu yenyewe ameyapitia na Mungu amemtoa mbali.
Yes. Yes. Uh-huh.
Kuna round alipiwa vibaya sana, ilikuwa 2017.
Mhm.
Akapiwa, Mungu alitapikwa tu na ni maombi.
Mhm. Mungu alimpigania.
Hey,
Mhm.
pikipiki ikaenda.
Yes.
Second, alikuwa amepaki pikipiki mahali.
Mm.
Pikipiki ikaenda.
Mhm.
Kijana wangu alishikwa. Hiyo wakati ingekuwa eti ni mwizi, Lakini Mungu alinipigania vile walimbeba. Unajua watu wa bodaboda ukiwa mwizi utafika hata polisi.
Mm.
Mtoto alichukuliwa, nikafuata yeye.
Mhm. Mm.
Kufuata nikafika Gesonso nikapata mtoto hayuko. Nikasema mtoto ni mtu wamechukua kwenda kunyonga.
Mm.
Vile nimesimama hivi nikasikia simu ikilia. Hello, fulani uko wapi? Na huyo fulani tulikuwa na yeye. Akasema mimi nimefika mahali fulani. Akaambiwa kucha mpaka hapa. Nikamwambia huwezi enda, tuende. Tuende na wewe hivi.
Yes.
Kufika huko yenyewe hata huyo alikuwa na yeye amesema hakuona hiyo kitu. Lakini kufika pale Mungu alitenda miujiza.
Yes.
Hata ingawa nililipa 50,000 nikalipa huyo mwenye pikipiki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tukalipa wote. Mtoto akatoka.
Mhm.
Sasa si unaona na hii imemtendekea hivyo.
Yes.
Hata ingawa hii ilikuwa yake sio ya mtu.
Mm. Yes.
Yenyewe ameyapitia.
Mm. Wa basi asante sana, lakini Mungu najua tu Mungu lazima atawapigania. Yes, mpenzi mtazamaji, ni kama papa ako na neno ambalo anataka kuzungumza. Yes, mzee tuambie.
Mimi nauliza swali.
Yes.
Naonanga kila wakati mtu akiwa ameshikwa anaenda polisi,
Mm. Yes.
akifika polisi kama ni saa anatolewa,
Mhm.
kama ni simu anatolewa, anapatiana kwa counter, kama ni viatu anaweka nini, na wakati wa kutoka lazima hivi vitu arudishiwe, apatiwe.
Yes. Mhm. Apatiwe. Mm.
Sasa huyu kijana yangu ambaye alikuwa ametoa, alikuwa na pikipiki yake, hao watu mbona hakumpatia pikipiki yake mpaka saa hiyo pikipiki iko ndani ya nini? Hapo kuna jambo.
Mhm.
Mbona hawakumpatia pikipiki yake ndiye atoke?
Wakaamua wakatoka na pikipiki moja, zile zingine zikapaki na walikuwa washafunguliwa. Mhm. Mhm.
Na huyu mbona anatoa pesa asubuhi, waliitishwa pesa haikuwepo.
Yes. Mhm.
Ikuje hiyo pesa ikuje kupatikana usiku.
Mhm.
Hapo kuna neno ficha hapo ndani.
Yes.
Sasa tunaomba nini hii maneno yafuatiliwe ili hiyo ukweli ijulikane ili tupate haki yetu.
Yes. Serikali ifuatilie maneno. Yes. Mhm. Yes. Asante sana basi. Kwa hiyo serikali ikaweza kufuatilia kesi hiyo na ukweli, na hii familia ikapate kupata haki yao. Kidogo tu mama yangu, huko nje kuna marafiki ambao saa zingine wanaweza kusimama na wewe kwa njia moja au nyingine. Ulisema ya kwamba kuna pesa ambazo za postmortem ambazo zinahitajika kweli huku, na pengine huko nje kuna watu ambao wangependa kusimama na hii familia kwa maombi, financially, kwa kila jambo ambalo wataweza. Je, una namba ya simu ambayo ungependa wazungumze naye basi moja kwa moja kweli? Basi upatie namba yako ya simu 07.
Kuna mbili Jesus.
Yes. Tafadhali ya Safaricom ambayo inafanya kwa M-Pesa.
Ni safari hata sahi.
Mhm.
Si mimi
Mm.
0742
0742 53 72
53 72 78
70. Rudia tena 07 42 53
42 53 72 78.
72 70. Majina yako ambayo nasoma kule
Ni Grace Machuki.
Grace Machuki. Asante sana. Mungu awe nanyi, Mungu atawapigania na Mungu lazima atakuwa nanyi.
Kuna chenye nilikuwa naulizia. Kuna chenye nilikuwa nataka kuongezea.
Yes, ongeza tu kama kuna jambo basi ongeza, hamna shida kweli yani.
Nilikuwa nasema hivi.
Yes.
Sasa walikuwa wanatuambia hapo, simchukue pikipiki, sisi hatuna maneno na hii pikipiki.
Mhm. Mm. Askari ndio walikuwa wanazungumza ama kina nani sasa?
Sasa
Mhm.
sasa nawauliza pikipiki nachukua wapi na mtoto sijamuona.
Yeah.
Nachukuaje sasa? Napewa bure sasa, chukueni.
Mm.
Mbona nichukue bure?
Yes.
Ha?
Mhm.
Hiyo ndio nilikuwa naulizia.
Yeah. Wanakuambia eti chukua pikipiki sasa na mtoto muone.
Basi ni kama kuna jambo hapo katikati. Lakini kwa yote Mungu atasimama na lazima ukweli ukaweze kuonekana.
Mungu
Asante sana basi mpenzi mtazamaji wetu wa runinga ya Mwamogusii TV, Enkoro Yomugusi pamoja na Katonzo Live Television, endelea kuombea hii familia, ombea papa hapa, ombea mama hapa, kweli na ukweli, na serikali ikaweze kutilia maanani na hii familia ikaweze kupata haki yao. Kumbuka ni mimi wako Lucas Katonzo, mwana wa Katonzori, na mpenzi mtazamaji nakwambia endelea kutazama Mwamogusii TV, Enkoro Yomugusi, nakwambia unaweza na kama wewe ni mgeni hapa kweli unaweza ifuatilia ama unaweza ipata tu online pale YouTube kama Mwamogusii TV Enkoro Yomugusi. Na mimi mwenyewe kama Katonzo mwana wa Katonzo unaweza nifuatilia kwenye mtandao wa YouTube, kuingia tu pale YouTube hivi unaandika Katonzo Live TV unapata huko. By the way, you subscribe, like, comment and share. That's way one way of supporting msanii, you support talent. Mwamogusii TV Enkoro Yomugusi, na nyuma ya kamera nilikuwa na mwenzangu ambaye anaitwa
Onye kurangwa kuyale tange yane naye Mwamogusi. Onye kurangwa kuyale tange yane nakwera Mwamogusi. Mwamo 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 Mwamogusi TV. Mwamo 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 Mwamogusi TV. Mwamogusi TV yaletire oborabu. Mwamogusi egoseri obotaka gusi. Mwamogusi TV yaletire oborabu. Mwamogusi egoseri obotaka gusi. Naigure bagokwana onyamo Morayo Mwamogusi TV. Naigure bagokwana onyamo Mwamogusi TV. Onye gotagete chikamera chinde chikoiruruka igoro. Onye gotagete chikamera chinde chibwate chimbaba. Mwamo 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 Mwamogusi TV. Mwamo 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 Mwamogusi TV. Obwate muyiga utaete